Hiyo sabuni mimi nataka nikafue bwana. Ah. Ma.
Mbona unakuwa mbishi wewe? Ah, mbona unakuwa mbishi?
Vipi tena? Kwani unashinda kwa sababu sabuni si?
Sasa kuna tatizo gani? Mbona siku hizi anakuwa ananikoromea koromea? Kwani kuchukua sabuni kuna tatizo gani?
Hamna tatizo na Yesu mkakwambia nitakufua au? Kwa hiyo yeye anaenda kufua majani. Yeye anaenda kufua majani na kuuliza. Yaani mkubwa mzima tukununulie sabuni. Eh? Sabuni inakushinda ya 500, 500 tu inakushinda ya sabuni ya 500. Vitafuna tukununulie, kula unakula bure, unakunya bure, unalala bure, kila kitu bure. Na sabuni nayo ya kufulia nguo zako ndo tukununulie. Mkubwa mzima wewe, mtoto wa kiume, unajua kutafuta, una mikono miwili, una kila kitu na akili timamu, Mungu kakubariki. Mtoto wa kike naye chukua anafulia nini? Majani. Ah, ndo katafute sabuni huko. Unakuwa unagombana na mtoto wa kike. Huyu ni mtoto wangu, umenisikia? Umenielewa wewe? Sitaki mambo ya kupumbavu ndani huko. Aya, katafute hela kanunue sabuni.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini, na sitaki tushindane.
unanifanyia hivyo?
Kanunue sabuni.
Kwani unanifanyia hivyo?
Sitaki tubishane. Hakuna cha lakini, alafu jua unaniuzi mimi sipendi tubishane, umenisikia? Umenielewa?
Mama, nakuheshimu. Nakuheshimu. Lakini na upendo siku hizi aniheshimu. Kwani sabuni tu?
Alafu wewe
Sasa kwa nini unataka kuniumiza?
wako. Ijirudie tena.
Sasa kwa nini unataka kuniumiza?
Kisa binti yangu. Yaani hapo ndo unaanza, bado hatujafikia.
Chukua sabuni yenu bana. Mambo gani? Sabuni ya shilingi 500 tu.
Shika nenda kanunue mwanangu. Kama una uwezo nenda kanunue. Kama una hela ndogo nenda kanunue. Na huo ni mwanzo. Bado.